Mdogo anashangaa, haamini macho yake. Ulikuwa unafikiri kwamba hatatokea mtu katika shule hii akakukoromea. Unaona ni ajabu sana eh? Sasa mimi nakwambiaje? Ondoka, sitaki kukuona kabisa kwenye shule hii. Mtihani huo mmoja ulioufanya unatosha. Kesho usirudi hapa, na nikikuona kesho unalandalanda katika shule hii, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya toka uzaliwe. Mwalimu, samahani kidogo, I want to ask you one question. Mimi nikuulize tu swali moja hivi, ni nani mwenye mamlaka ya kumfukuza mwanafunzi shule? Ni mwalimu, puku molubua, mwajiriwa kama wewe, au ni bosi tajiri mwenye shule? Maana hii shule sio ya serikali, ni shule ya private, kuna mmiliki wa shule tajiri Guram. Ni nani sasa haswa mwenye mamlaka ya kumfukuza shule mwanafunzi kama mimi? Ni wewe au Guram? Maswali kama hayo ya kipuuzipuuzi ambayo majibu yake yanajulikana tu direct, nenda kamuulize baba yako yule mwenye kichwa kama mitungi ya kwenye magari ya kusafirishia mafuta. Sitaki unipigie kelele, nishakwambia ondoka, sepa. Mimi sisepi kwa sababu huna mamlaka ya kunifukuza Jo, huna mamlaka ya kunifukuza mwalimu. Hapa mimi nifukuzwe na Gulam. Gulam akiniambia ondoka, mimi ndo nitaondoka. Aniambie ondoka mara ngapi wakati kashanifukuza, lakini mimi king'ang'anizi. King'ang'ang'onga. Ng'ang'ania. Ng'ang'ania pindo la Yesu. Ng'ang'ana. Ng'ang'ania. Ng'ang'ana. Mimi nimeng'ang'ana na mtihani lazima nimalize. Haiwezekani. Nishaanza kufanya pepa moja na yule msimamizi kakubali kabisa, akasema kwamba mtihani wangu atauweka kwenye bahasha maalum na utafika kwenye baraza la mitihani. Wewe ndio unataka kuniletea vikwazo mwanangu. You are not deserve to do an exams because you are very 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 misbehave. Huna discipline kabisa kijana. Mimi kwa kweli mwanzoni nilikuwa nahisi kama Bikachala na kuonea, lakini baada ya kuona yale matukio yanajirudia rudia nikaona huyu kijana mdogo na baba wewe pamoja na babako wote ni wenda wazimu, hamna akili timamu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni mchawi, lakini sijawahi kuutumia uchawi wangu ovyo ovyo kama unavyotumia wewe pamoja na babako mzee Msegena. Ni mafala. Ndio maana mimi leo sioni haja ya kukuona wewe unaanza kujibembeleza hapa. Ondoka. Wewe ni mwenda wazimu tu mjinga. Hebu pisha toka. I can't get out of here. Siondoki until I complete my exams. Mpaka nimalize mitihani yangu. Siwezi kuondoka hapa. Okay, hamna shida. Hamna shida. Wewe endelea kubaki, lakini mimi kesho nakuahidi nitasimamia mtihani. Na kama nikikuona kwenye chumba cha mtihani kesho, ndo sasa itajulikana kati ya mimi na wewe nani bwambwalu la enzi na enzi. Vipi rafiki yangu Fuvu, umefanikiwa kumuona mzee Bakari Kiboga? Halo. Sijui nacheka, sijui nalia. Yaani ushaanza kuchanganyikiwa. Hebu nijibu basi nilivyokuuliza ndugu yangu. Vipi? Umefanikiwa Fuvu? Umefanikiwa? Umempata huyo Bakari Kiboga? Maana nilikupa uhuru wa manyani kwamba zunguka katika jumba langu lote hili la kifahari, mtafute huyo bwana Bakari Kiboga, ukimpata ondoka naye. Ofa hiyo nimekupa. Je, ndo nakuuliza swali, umempata? Nganimpati lehi. Wakati kila uko nikuita hola, kila uko yo mbwi. Yani sijampata. Ala, unaniangusha Fuvu. Machejo yote yale uliondoka nayo hapa ya kutoweka kama jini Maimuna, unaniambia tena Bakari Kiboga hujamuona. Ina maana umetumia uchawi wako wote kumtafuta Bakari Kiboga, lakini hujamuona, si ndio? Sijamuona. Yaani nimetafuta kila kona ya nyumba yako hadi kwenye matundu ya choo. Sijamuona Bakari Kiboga. Puh, puh. We, Bakari Kiboga umempeleka wapi wewe? Usiniulize maswali kama hayo bwana we. We mtu mkubwa Fuvu, chawi wewe, bwambwalu unategemewa.
Miondoko yote ile ya kichawichawi ya kutisha jini Maimuna.
Mimi sio jini Maimuna.
Wewe jini Maimuna Fuvu. Wewe ni jini Maimuna tu na huwezi kunifanya kitu chochote kile. Kweli jini Maimuna huo uliokuwa nao umeshindwa kumpata Bakari Kiboga katika jumba hili la kifahari lenye uwazi namna hii. Bwana kila sasa mimi nimtafutie wapi? Nimezunguka kila kona katika nyumba yako, nimeingia kwenye uvungu wa vitanda, wa meza, nimeingia chooni, kila kona, kila chochoro nimeingia kichawi, lakini sijamuona Bakari Kiboga. Wallahi na manifesto ya mtu sijamuona. Sasa Zumbe, nipatie huyo mtu niondoke naye bwana. Niambie umemweka wapi? Najua kwenye jengo hili hayupo kwa sababu nimetafuta kila mahala sijamuona. Mie sijakataa kukuonyesha. Mbona nilikwambia toka mwanzo, nimekuomba mimi mwenyewe kwamba kama unamtaka Bakari Kiboga uko serious, basi nipatie mkeo aje kulala hapa kwangu siku moja, mie nitakupatia huyo Bakari Kiboga. We usikunigutila we usinipigie kelele kabisa, usinichanganye. Mke wangu sitaki. Na mie Bakari Kiboga sitaki. Kama ni ukulanina tuoneshane ukulanina. Bakari Kiboga sikuonyeshi mahala alipo. Kwani hao wakina Bimlole wanakulipa pesa ngapi? We wa nini? Huyu Bakari Kiboga we ana thamani gani katika maisha yako wewe? Lakini ukiangalia kwa ufafanuzi zaidi naona kama kweli nafanya kazi ya fundi. I just lost my time for nothing. Kwa sababu hii kazi ina faida gani kwangu? Yaani mimi namtafuta Bakari Kiboga kama nani? Kwa ishu gani? Hili jukumu ni la kuwatupia wenyewe wamtafute bwana. Napoteza muda wangu bure. Kwani mimi sina kazi eh? Zumbe, kwa heri. Usiondoke Fuvu, namtaka mke wako nikupatie Bakari Kiboga. Fuvu! Sasa mbona kaondoka mapema huyu naye? Kashani huyu.
Mama, una uhakika huyu mzee atafanikisha kweli? Kwa sababu toka alivyoondoka giza limeingia, sasa umekuwa ni usiku wa manane. Bado hatujapata taarifa yoyote ile. Ina maana kama yeye ana uwezo wa kichawi kama vile anatoweka, anakimbia, anaruka hivi, ina maana kumtafuta tu Bakari Kiboga na kumchukua kumleta nyumbani imekuwa process ndefu kiasi hiki. Mna uhakika atafanikiwa kweli yule? Mimi sina uhakika naye moja kwa moja hivi mwanangu, lakini ndio hivyo tena. Yeye ndio mtu wa pekee ambaye anaweza kutusaidia katika hili. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kwenda kichwa kichwa kwa Mzee Zumbe. Mzee Zumbe ukienda pale kumuomba hivi ndio hivyo hivyo tena. Mimi nimekwambia vitu vingine vya kikubwa siwezi kukwambia. Ila tu kama mimi ningekuwa nimenyooka kwa Mzee Zumbe, nadhani Bakari Kiboga saizi angekuwa amerudi nyumbani, lakini siwezi kutoa utu wangu mwanangu. Ndio maana tumelitumia hili lifuvu litusaidie. Litumie uchawi wake litusaidie arudi mume wangu. Na tukienda polisi kuripoti ndio vile vile. Hawezi, haiwezekani. Yani hili ni jambo gumu kwa kweli mwanangu. Basi tu tumwamini yule babu, anaweza akarudi naye hapa. Sasa tunamsubiri hadi saa ngapi mama? Na hatujui sasa hivi huko Bakari Kiboga baba ana hali gani? Kuliko sisi kukaa hapa kumsubiri mtu ambaye hatujui ataleta taarifa gani, positive au negative, na sisi tuamke twende hata barabarani tukapaje shauti kwamba jamani, Bakari Kiboga katekwa na Jumbe. Jumbe anafanya ukatili na unyanyashaji. Wananchi pia wanaweza wakatusaidia katika hilo. Au twende polisi tukawaambie direct kwamba jamani, Jumbe kamchukua Bakari Kiboga na hajulikani anamfanya nini, kwa nini amchukue, hatuna sababu yoyote ile. Mwanangu, hebu tuwe na subira kidogo, nisikilize mimi, tuwe na subira kidogo kidogo. Kama jogoo atawika, Fuvu hajarudi tu kutupa taarifa yoyote, basi mimi naahidi tutaamka wenyewe kwenda kupambana na hili swala. Puh. Fuvu, mbona umerudi peke yako? Mume wangu yuko wapi?
Mume wako kupatikana ni kipengere.
Kumbe fara tu kama mafara wengine, ndio muda wote huo kweli tunamtegemea mtu atamleta mzee hapa. Alafu anakuja mikono mitupu. Onyangishi. Mama, ngoja mimi niende nikamlete baba.
Shemtoi! We Shemtoi! Mame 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 do mwanangu. Aita kukola masayudia. Mame mame mame. Fuvu, mwanangu ameenda.
Anaonekana na kamuwasho fulani. Puh. Acha aende akaione ya mwana kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yaani mimi Bwambwalu chawi na uchawi wangu nimekwenda kwa Zumbe na nimerudi mikono mitupu bila Bakari Kiboga. Sembuse yeye. Wacha akalambishwe dole kwanza.
Yala we yala toba. Toba yala yala. Toba yala yala. Toba. Na Zumbe alivyokuwa hapendi mapanga. Yaani ili mkosane na Zumbe umshikie panga. Si Bakari Kiboga alimshikia lipanga hapa akamtishia tu. Hata kumkimbiza hajamkimbiza. Akaenda kuripoti polisi kwamba eti Bakari Kiboga alitaka kummaliza. Mume wangu akaja kukamatwa siku nzima akashinda huko kituo cha polisi. Sasa sembuse huyu mwanangu anamfuata kwake. Kwake.
Katakwenda kusawazishwa mara moja. Alafu bwana, nyumba yake nikwambie tu imetengenezwa na electric magnetic compressor. Kwa sababu mimi mwenyewe licha kwamba nilikuwa natumia uchawi, lakini nilikuwa na yumba yumba hovyo hovyo. Nimefanikiwa kuzunguka kila kona ya nyumba ya mzee Zumbe hadi kwenye matundu ya choo, sijamuona Bakari Kiboga kwa kweli. Kuna mahali atakuwa amemficha, la si kwake basi kuna chimbo lingine tofauti. Sasa mwanao kihelehele chake upunge, ule upunge aliyokuwa nao utamponza yule.
Hi, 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 hi. Hi, alula. Alula lula lula jamani. Alula jamani. Alula lula. Alula lula jamani jamani. Hi, hi. Sasa tunafanyaje Fuvu? Eh? Kwa sababu na huyo pia atatekwa. Eh? Atampeleka huko Machakos, sijui wapi anakosema yeye mwenyewe, Ngazija. Hebu basi fanya namna, nenda kamrudishe.
We hikukujata na hokuja. Kwanza hitwa mate. Pu pu kabisa. Hikukujata kule siendi tena kwa mzee Zumbe, siwezi kukanyaga. Sababu kwanza yule bwana ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya yule mgosi. Mimi kweli yule bwana hajui kwamba nimefiwa na mke wangu kitambo. Kweli ananiambia kwamba eti nimpelekee mke wangu akae naye siku moja. Kisha ndo anipatie mimi Bakari Kiboga. Kwa thamani gani? Hilo swala limeniuma sana. Hikukujata kule sasa mimi nakuona kama kituo cha polisi.
Ko ihungila limo. Jamani idi limo elo jamani. Na wewe akakwambia hivyo hivyo, kumbe ndio huo mchezo wake sasa mwenzako. Hata Bakari Kiboga mme wangu kipindi anakwenda kumwomba msaada, kipindi kijana wetu anasoma huyu ada hatuna, alimwambia hivyo hivyo, namtaka mke wako, nataka nilale naye siku moja, halafu nakusaidia kila kitu. Na hicho ndo kilikuwa chanzo cha vurugu kati ya Bakari Kiboga na Zumbe hadi kufikia hapa leo. Kumbe naye kakwambia hivyo, yani kwamba umpeleke mke wako akalale kule, halafu yeye ndo akupatie Bakari Kiboga. Ina maana mayo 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 nangai.
Hiyo kauli mimi imeniuzi sana. Imenikereketa ndani kabisa ya moyo, imenikereketa. Na hiyo mimi sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu. Na yule bwana siku nikija kumweka kwenye 18 zangu, wabwanganywe na mkata kelenge, nitamkata kizazi hata kuja kuamini. Kwa sababu lina tabia mbaya, ndiyo lina pesa, bilionea, jumba lake kubwa. Maana mimi ndo nimetalii jumba zima lile, nimeingia hadi chooni. Jumba lake la kifahari, kila chumba kina vitu vya thamani, lakini lile bwana malaya. Kwa sababu hata nilivyokuwa natembea tembea vile vitanda nakuta kondom zimechachara, yaani ni chafu lile bwana, mimi sijawahi kuona.
Basi bana babangu inatosha, maana mimi mwenzako ndo nazidi kuchanganikiwa na vurugwa, yani nachanganikiwa. Sasa sijui sasa mimi haya mwanangu Shemtoi naye kaenda huko jamani, naye Shemtoi hata hajafikiria mara mbili mbili kwamba huko kuna hatari. Mimi hata sijui, mimi naenda polisi. Mimi naenda polisi babangu.
We, Bimlole.
Abe?
Sasa unaondoka nyumba yako unaiacha na nani?
We baki nakuja.
Ah, we, njoo ufunge nyumba yako bwana. Mimi mwenyewe nataka niende zangu nyumbani nikatulize akili, maana naona kichwa changu bado kina maluelue. Ile kauli ya Zumbe bado inavuguta katika ubongo wangu katikati. Ninasikia sauti zinajirudia rudia kwenye ubongo wangu kwamba Fuvu, kamlete mkeo alale siku moja kwangu. Bi Kachala, jamaa kashafika, huyu hapo. Huyu jamaa atakusaidia. Mimi sina wasiwasi naye kabisa kwa sababu najua ni kiboko. Anaitwa kiboko ya wachawi. Atakusaidia na gharama za matibabu zote itakuwa ni juu yangu, lakini kama tulivyokubaliana, ukishapona ukawa sawa, sitaki tena kukuona katika shule yangu, sikutaki, because you are very stupid. I don't like a stupid woman like you in my school. Never.
Sawa, mimi sina shida ndogo ndogo, hamna noma. Wewe nisaidie nipone, nikishapona mimi nitajikata, nikuachie hii takataka yako. Mimi mwenyewe sina shida nayo. Niende nikatafute maisha mbele kwa mbele huko.
Ndugu yangu, kipengele ndo hichi nilichokuitia. Usiogope wala usijali. Bibi anaongea sana, lakini ndo kawaida yake, we mzoee tu. Takaratakara mdomoni ni nyingi sana ambazo maybe sometimes zinaweza zikakukwaza, lakini don't worry about that. Cha msingi tumsaidie huyu ili nimalize naye mkataba. Okay, mama, mimi naitwa Kiboko ya Wachawi. Nadhani kama unafuatilia fuatilia sana mitandao ya kijamii basi jina langu utakuwa umekutana nalo sana huko. Mimi ni maarufu Kiboko ya Wachawi, nimesaidia watu wengi sana. Nadhani mama wewe unatumiaga smartphone. Kama unatumia smartphone basi nadhani utakuwa umekutana na mimi mara nyingi nikifanya tiba mbalimbali, nikiwaombea watu na mwenye matatizo mengi kama ya kwako na wamepona, si ndio mama yangu?
Ndiyo, nakujua. Tena mimi uzuri wake nakujua hata kabla ya hiyo mitandao. Nakufahamu vizuri kabisa, kiboko ya wachawi. Haukuwa mweupe hivyo, umejikoboa eh?
Bi Kachala, hebu kuwa serious basi. Ujinga gani unajaribu kumwambia mtumishi?
Sasa kwani uongo eti babangu mtumishi kiboko ya wachawi na kuongopea mimi nakusingizia? Si kweli unapaka kipako, maana mimi nakufahamu kitambo, hukuwa hivyo. Wewe ulikuwa black boy bana, lakini wewe weupe huo sio wako huo. Huo umejikwangua huo babangu, tuongee ukweli.
Anyway, haya mengine mimi nadhani hayakuhusu mama yangu. Nadhani tu focus kwenye kitu ambacho kimenileta hapa. Mimi nilikuwa naomba tuondoke wote pamoja nyumbani kwangu nikakufanyie maombi, halafu hiyo hali itaondoka. Nenda ukapokee tiba ya mtumishi, and you have to be serious. Kuwa serious Bi Kachala, acha ujinga ujinga. Watu wamekuja kukusaidia na uzuri wake matibabu yote hayo ambayo utapatiwa gharama hutoi wewe. So please don't let me down. Usinipeleke nyuma. Mimi nimekutafutia mtu wa kukusaidia. Ukileta ujinga utakwenda kutafuta mtu wa kukusaidia wewe mwenyewe, na mimi nitakuwa najitoa kabisa kabisa kwenye hii issue. Mimi nahitaji upone ili tumalize mkataba hapa, tuachane kama hatujawahi kuonana vile kwenye maisha ya kawaida. Hivi unanielewa Bi Kachala?
Nimekuelewa. Kwa hiyo leo naenda kulala kwa kiboko ya wachawi, si ndio?
Kiboko ya wachawi, ndugu yangu, naomba unisaidie kwenye hili. Sawa eh? Najua huyu mama tayari ushaona tabia zake. Anaongea sana, anaropoka, anaongea maneno machafu ya hovyo, mdomo wake ni mchafu zaidi ya tundu la choo. Lakini nakuomba utanisaidia kwa sababu sio unamsaidia yeye, unanisaidia mimi. Mimi ninachokitaka apone huyu ili nimalizane naye, na siwezi kumalizana naye mkataba akiwa kwenye hali hii. So please just help me. Okay, usijali, usijali Guram. Mimi nitafanya kwa uwezo wangu na baraka za Mungu atakuwa sawa. Kwa hiyo nitaomba niongozane naye hadi nyumbani.
Mbona unaniangalia kwa hasira? Siwezi kukataa. Yaani mimi nikatae kwenda nyumbani kwa kiboko ya wachawi? Nimekuwa mwenda wazimu. Rangi zangu hizo japo ya kipako, lakini hivyo hivyo.
Karibu kijana. Mbona kama umekuja kwa shari nyumbani kwangu? Eh? Eti kadogodogo champalamba. Eh? Mbona kama umekuja kwa shari nyumbani kwangu? Eh? Hata kujibu hataki kujibu. Haya, hakuna shida, karibu. Japo naona sura yako kweli umeikunja, umekuja kwa shari.
Mimi sijali hilo, kwa sababu mimi hukaribisha wageni wa aina zote, awe mchawi, awe ni katili, jambazi, awe amekuja kwa shari, mimi nitakukaribisha. Karibu sana.
Mzee, nahitaji jibu moja tu ambalo limenyooka, yaani unyooke kama rula. Sawa, jibu hili moja. Sitaki kuongea sana na wewe kwa sababu nimekuja tu kwa nia ya kukatakata vipande, ni kukatakata vipande kila sehemu, nimalizane na wewe hivyo kikifo kifo. Lakini let me negotiate even for one second. Naomba unijibu, utanipatia mzee wangu Bakari Kiboga niondoke naye sasa hivi? One question.
Vitoto vya 2000 bwana, vikiota nywele za siri vinajifanya vina kibesi. Kwa hiyo wewe ndio umekuja mbadala wa Fuvu. Mbona maajabu haya? Mbona pambe? Sasa wewe bwana mdogo na akili zako timamu, unataka kubishana na bilionea mkubwa kama mimi? Kama Fuvu kashindwa kumchukua baba yako kumrejesha nyumbani, wewe ndio utaweza? Never. Na nikwambie tu, tayari ushajiingiza kwenye mtego, na wewe nitakupoteza kama baba yako.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.